Safari yake ilikuwa ni kuitembelea shule ya msingi pamoja na hospitali ambazo zilikuwa zinafahamika kwake, lakini alikuwa hafahamu kama kuna mradi wa ujenzi wa msikiti na kituo cha kufundisha watoto dini ya Kiislamu, lakini pia ujenzi wa mochwari itakaweza kuhifadhia maiti, lakini pia sehemu ya kuoshea maiti, ambavyo vyote vitajengwa katika eneo hili. Hakuwa anafahamu nalo. Tumemsurprise kwa kumuonyesha ujenzi huu na yeye akashangaa, hakuwa na taarifa na hiki kitu. Lakini niseme nyuma ya hiki kitu au nyuma ya surprise hii yuko mama yetu, dada yetu ambaye ni mke wa Mr. Ghalib, Madam Salha. Tafadhali simama tukuone, tafadhali. Ndugu wana Kibaigwa na Kongwa na Dodoma kwa ujumla, neema hii ambayo imekuja kwenye ardhi hii, chanzo kikubwa ni huyu mama yetu mnayemuona hapa. Tumpigieni makofi tafadhali. Wakati akiwa anafanya fikra ya jinsi gani atasherehekea siku hii maalum kabisa, akataka kupata maoni na mawazo mbalimbali, lakini wakati anakusanya maoni yale, tayari kwenye kichwa chake alikuwa anajua kitu gani anataka kufanya. Aliweka dhamira ya kumjengea Mr. Ghalib msikiti utakaobaki katika maisha yake akiwa hai, na pia baada ya kuondoka katika ardhi hii, basi sehemu hiyo ya msikiti hiyo ni sehemu ya kumchumia yale mema au thawabu katika maisha yake. Alidhamiria kufanya hivyo, lakini wakati tunajadili, nami nikadhamiria kuileta neema hii katika eneo ambalo mimi nalifahamu. Kwa bahati nzuri, Kibaigwa na Kongwa ni sehemu ambayo mimi nimetoka, na kwa ujumla ni sehemu ambayo naifahamu vizuri sana. Waswahili wanasema mwamba ngoma, mwamba ngoma. Nikaivuta hii neema katika eneo ambalo kwangu lina mahusiano mazuri na mimi. Nilivyopata nafasi ya kuunga mkono jitihada au fikra ya madamu ya kutaka kujenga msikiti kwa ajili ya mume wake, nikamwambia iko sehemu inaitwa Kibaigwa, inaweza kuwa ni sehemu nzuri ya kupeleka hiyo sadaka yako, ni sehemu ambayo ina mahitaji ya hiyo sadaka, na kwa bahati nzuri Mungu ametuneemesha kuwa na ardhi, na ardhi hiyo tutaitoa kwa ajili ya jukumu hilo. Kwa hiyo eneo hili limekuwa dedicated kwa ajili ya ujenzi wa msikiti ambao umefanywa kwa 100% na nguvu za Madam Salha kwenye ujenzi wa msikiti huu. Hivyo tulianza kufanya mchakato wa kumpata mkandarasi atakayejenga msikiti, na hapo tukaangukia kwenye mikono ya taasisi inayoitwa Al-Firdaus, na mkurugenzi wake yuko hapa. Tafadhali kakangu Zaki, tafadhali simama tukuone, wewe pamoja na Saleh, wote kwa pamoja. Ndugu zangu, asante. Taasisi hii ni taasisi inayojenga miundombinu ya kidini inayoweza kuisaidia jamii yetu katika kulinda na kuhifadhi culture, lakini pia kulinda utamaduni na kumtambua Mungu na kujua mabaya na mema kupitia maelekezo na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Na wao walipewa mradi huu kwa malengo makuu ya kujenga msikiti, kujenga sehemu ya kuhifadhia na kuoshea maiti, kujenga sehemu ya madrasa kwa ajili ya watoto, lakini pia kujenga ofisi kwa ajili ya imamu na walimu wa madrasa hiyo. Na mradi huu umeshaanza na uko nyuma yetu hapa. Tunawapongeza sana Al-Firdaus kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini kikubwa, taasisi hii sio taasisi yenye mlengo wa kutengeneza faida, kwa maana ya non-profit organization, na hiki kinachofanyika hapa ni kwa malengo maalum ya kufikisha dhamira ya watu waliodhamiria kufanya taasisi hii, kuijenga na kusimamia infrastructure za dini na maeneo ya Kiislamu bila faida. Hivyo nichukue fursa hii Kuwaombea kheri Al-Firdaus, taasisi yenu nyinyi pamoja na viongozi wote na watu waliokuwa nyuma yenu katika kuunga mkono jitihada zenu. Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema. Zaidi ya hapo, niseme tu mradi huu kama tunavyosema ni phase 1, ambao jumla ya thamani yake kwa ujumla wake utakapokamilika utaigharimu taasisi ya GSM Foundation takriban milioni 600. Zitakwenda kuwekwa hapa kwa ajili ya kuiongoza taasisi hii ambayo itakwenda kuhudumia Waislamu hata na wale ambao sio kwa Waislamu, kwa sababu yako maeneo mengi yatakwenda kuwahudumia jamii kwa ujumla wake, ikiwemo huduma ya maji itakayokuja kutolewa hapa kupitia visima, na huduma hiyo pia haitakuwa na gharama yoyote kwa watumiaji. Nichukue fursa hii pia kukupongeza Madam Salha kwa wazo ambalo umelijenga, na leo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wazo hili limetukutanisha hapa likiwa sio wazo tena, lakini ni sehemu ya implementation sasa ya wazo ambalo lilitoa. Tunakuombea kheri wewe pamoja na familia yako. Mwenyezi Mungu akidhi mahitaji ya nafsi zenu, lakini pia dedication ya msikiti huu ambayo inakwenda kwa Mr. Ghalib, Mwenyezi Mungu aitilie baraka dedication hiyo, na hiyo ni makbul. Na sisi katika mafundisho ya Kiislamu tunaambiwa mtu atakapoondoka katika mgongo wa ardhi hii ataacha mambo matatu, mengine yote yatakwenda. Mambo hayo matatu, la kwanza tunaambiwa ni waladun salihan yad'u lahu, ni mtoto mwema atakayekuombea. Au la pili, sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye manufaa. Na la tatu ni ilmu nafia, elimu yenye manufaa kwenye jamii. Sadaka hii ambayo imekuwa dedicated kwako inaangukia kwenye sehemu ya pili ya sadakatun jaria, kwa maana ya sadaka inayoweza kuisaidia jamii na ikainufaisha. Na Mwenyezi Mungu akulipe ujira mwema ukiwa hapa duniani, lakini pia utakapotangulia mbele ya haki, basi hii ikawe ni sehemu ya kulinda mfuko wako wa thawabu. Mwisho, nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutenga muda wako kuja kushiriki nasi kwenye hafla hii. Najua majukumu uliokuwa nayo ni makubwa, lakini ulitenga muda wako wewe pamoja na mkurugenzi wetu, naambiwa yuko hapa, lakini pia mwenyekiti wa CCM hapa Kibaigwa nimeambiwa yupo, mwenyekiti wa UVCCM hapa Kibaigwa pia nimeambiwa yupo, lakini pia viongozi mbalimbali ambao mmeambatana na mkuu wetu wa wilaya, tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa ushiriki wenu. Lakini pia nikushukuru sana mkurugenzi wa GSM Foundation. Nikushukuru sana mkurugenzi wa GSM Foundation, mdogo wangu, dada yangu Faith, samahani, simama watu wakuone. Huyu ndiye mtendaji wetu kupitia GSM Foundation na amefanya kazi kubwa kuhakikisha leo tuko hapa. Wewe pamoja na timu yako kubwa ambayo mmeshiriki kuandaa hafla hii tunawapongeza. Hafla hii isingekuwa na manufaa kungekuwa hakuna hivyo vya kupeleka kwenye jamii ambayo kazi hiyo mmeifanya. Tunakupongezeni sana. Kuna mtu anapenda kujificha, anaitwa Zayana. Zayana, nataka nikuone tafadhali. Simama nikuone na watu wakuone. Huyo binti na huyu dada yetu ni sehemu kubwa ya mafanikio ya tukio hili kwa ujumla wake. Na yeye mara nyingi anapenda kujificha nyuma ya kamera. Sasa leo fursa ya kutembelea mradi wetu tumeuona. Nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utauona. Na mwisho tutakapokuwa tumeumaliza, mama yetu aendelee kukubakiza hapa, wahudumie Wanakongwa. Utakuwa ni sehemu ya watu watakaokuja kufungua mradi huu. Asanteni sana na nawashukuru sana.